Wanatutazama kwenye mtandao Deliverance Church Gitaru, tuwakaribishe, nasema tuwakaribishe vizuri in Jesus name, amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Thank you. Salimia jirani yako, mwambie thank you for coming. Thank you for coming. Thank you. Thank you for coming. Thank you for coming. Hallelujah. Thank you for coming. Amen. Thank you, Jesus. Amen. Toa base kidogo. Amen. Kwa hivyo leo ni tarehe 3 mwezi wa May. It is the 3rd of May and we celebrate the Lord for this new month. Tupigie Yesu makofi kwa sababu ya mwezi mpya, the new month, mwezi mpya ambayo tumeweza kuona, na vile umeona mwezi wa Mei, utaona mwezi wa June na utaona July. Amen. Na utaona August na utaona December na utaona 2027 na utapiga kura in Jesus name. Hallelujah. Na utaona the next government. Amen. By the grace of God. Na wewe utaona wajukuu, you shall see your great, utaona wajukuu na vitukuu. Baada ya vitukuu ni gani?
Vilembwe,
Vilembwe, vilembwe kweza ama kwezo?
na vinying'inya na hata minying'inya.
Hata vinyinginya. Hata kama hatujui vinyinginya lakini tunajua ni huko mbele, hata vinyinginya utaona kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo leo nataka niweze kuongea ujumbe ambao unasema 5 gates
Amen.
you need to guard in your life. Malango tano, 5 gates you need to guard in your life. Amen.
Amen.
Allow me to do some teachings today in the service. Nataka niweze kuongea kuhusu, Pastor Mary alipokuwa anaombesha, nilikuwa naomba asiguze some of the scriptures ambazo ninahubiri leo. So, 5 gates that you need to guard in your heart, in your life. Ama pia unaweza kuita ujumbe huo the path to an undefeated heart. Njia ya moyo ambao haushindwi. The path to an undefeated heart. Ama 5 gates you need to guard in your heart. Proverbs chapter 4 verse 23. Proverbs chapter 4 verse 23. Hiyo ndio tutaweza kusoma. 5 gates, malango tano that you need to guard in your life that leads to your heart. Malango tano ambayo unahitaji kulinda, kwa sababu hayo malango usipoyalinda vizuri yanaelekea kwa moyo wako. Amen. They lead to your heart. Now Bible inasema namna gani? In Proverbs chapter 4 verse 23 inasema keep your heart. Tusome pamoja kanisa. Keep your heart with all diligence, for out of it springs the issues of life. Other versions zinaongea kuhusu guarding your heart. Linda moyo wako. For it is the wellspring of your heart.
All issues of
Amen. Kwa sababu gani? Kwa sababu for everything do flows from the heart. Kila kitu kinatiririka kutoka kwa moyo. So your heart is very important. Moyo wako ni wa muhimu sana. Because your heart determines whether utakuwa alive ama you are going to be dead. Moyo wako ni angalia jirani yako mwambie your heart is very important. Moyo ndio huwa una pump damu to the parts, other parts of the body. So your heart is very important. Now apart from the biological functions, moyo wako huwa unafanya kazi. Pia Biblia inasema ya kwamba tulinde mioyo yetu. Guard your heart with all diligence. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba for everything do flows from the heart. Kwa sababu kila kitu huwa kinatiririka kutoka kwa moyo.
Na ndio Biblia huwa inasema hivi, out of the abundance of the heart the mouth do what? Kutokana na wingi wa moyo basi vinywa vyetu huwa vinazungumza. And therefore everything in life has a gate. Kila kitu katika maisha iko na malango. Even your heart has a gate. Now your heart has 5 gates. Moyo wako una malango ngapi? 5. I want you to write this. It's very important, itaweza kutusaidia. Amen. The first gate that you need to protect in your life, lango la kwanza ambalo unahitaji kulinda ili ya kwamba moyo wako usiathirike kwa ubaya. The first gate is the gate of the eye. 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 So kile ambacho unachoona, kile ambacho unachoona kinaingia kupitia macho yako, alafu kinaenda kwa roho yako. Kwa hivyo unahitaji kulinda kile ambacho unatazama na macho yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Now, the Bible says in the book of Matthew chapter 6 verse number 22, Matthew chapter 6 verse number 22. So the first gate umesema is the gate of the eye. Kile ambacho unachoona. Ukiona mambo mabaya, hayo mambo yanaingia kupitia macho yako. Basi kupitia macho yako yakishaingia, yanaenda kwa roho yako. Na yakiingia kwa roho yako, yanatoka kwa roho yako. Bwana asifiwe sana. So we need to guard, we need to watch over the gate of the eye. Biblia inasema in Matthew chapter number 6 verse number 22. Inasema namna gani? Can we read all of us together? The eye is the lamp of the Tusome pamoja.
Body.
The eye is the lamp of the body. Tuendelee. If your eyes are healthy, your whole body will be full of Hebu tusome that scripture again. The eye is the lamp of the body. If your eyes are healthy. Now let me tell you, eyes are very important. Wakati mwingine tukifanya deliverance, kama vile utakuwa na ibada ya deliverance on Sunday, huwa tunaangalia mtu macho. Unaweza angalia mtu macho na uangalie, unaona huyu mtu ako na shida. Bwana asifiwe sana. Na ndio hata wale tulikuwa tunaonaga movie za Nigeria, sio wewe zamani. Ulikuwa unaona mtu anatokezea mahali, an angel of death, malaika wa kifo anakuja anaangalia, alafu some things zinatoka kwa macho. Uliza jirani yako, ulikuwa unatazama hizo? Those things are spiritual. Ulikuwa unaona anatokelezea shaitani anatokelezea pande hii, alafu the angel anatokelezea pande ile ingine. Then unaona shetani amewachilia vitu kwa macho, zinaenda zinagonga huyo mtu, anakuwa mwenda wazimu. These things are very spiritual. Ukiona mambo kama haya, sio ati ni mambo ambayo wametoa from nowhere. They understand the spiritual matters. Kwa sababu macho yako sio ya kuona anything.
Aha, amen.
Your eyes are not just to watch anything. Your eyes are not just to see anything. Guard your heart through your eyes. Macho yako ni very sensitive. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba haya macho ndiyo taa ya mwili wako. Kwa sababu gani? Haya macho ndio kumaanisha ya kwamba if the eyes are the lamp of your body, therefore the eyes are the ones that gives light to where you are going.
Aha.
Macho ndio inakupatia mwangaza ya mahali unaelekea. Kwa hivyo kama wewe macho yako imejawa na giza, hauwezi kuona mahali ambapo unaelekea. Ndio unakuta watu ambao wamejawa na roho ya confusion. Ndio unapata watu ambao wamejawa na roho ya uzinzi. I was watching another testimony somewhere. And somebody was being used by the devil. Mtu alikuwa anatumika na shetani. A man. Akikuja aangalie msichana na macho yake hivi. The lady anakuwa confused, alafu anashika mkono wanaenda na yeye. Because of the eyes. Amen. The eyes are very, hata wale watu ambao unakutaka wanaibia watu pengine kwa M-Pesa, na natangaza roho ya kuibiwa ishindwe katika jina la Yesu kwa biashara yako. Hautaletewa pesa, hata ukiletewa pesa fake utaijua in Jesus name. Hallelujah. Unakuja unawachiwa dhao fake. Hiyo tumekataa kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu afungue macho yako. Hawa watu wanakujaga wanakuangalia kwa macho.
Wakisha kuangalia hivi, you become confused. If your eyes are not full of light, then they confuse you. I decree in Jesus' name, every spirit of confusion, it shall not be your portion. Somebody is not hearing me. I say every spirit of confusion, it shall not be your portion in Jesus' name. Hautachanganyikiwa kwa familia. Nasema hautachanganyikiwa kwa biashara. Hautachanganyikiwa mahali kwa kazi. Hautachanganyikiwa kwa huduma. Hallelujah. Your eyes are the lamp of your body. If your eyes are healthy, if therefore your eyes are in version nyingine, the lamp of the body is the eye. If therefore your eye is good, kama macho yako ni sawa, your whole body will be full of light. Amen. I pray for you in Jesus' name. Every darkness, it must disappear. Somebody is not hearing me. I say every darkness must disappear in the name of Jesus. Ninawachilia nuru ya Bwana. Nasema nawachilia nuru ya Bwana. Kuanzia leo macho yako yawe healthy in Jesus' name.
Message Bible calls them the window of the body.
The window of the body. Message, message, weka message, tafuta message hapo. The window of the body. Kwa hivyo macho yako ni very sensitive. That is why sometimes when wakati ambapo tulikuwa tunachumbia wake zetu, hangekubali muangalie kwa macho.
Hey!
Ulikuwa unamwangalia kwa macho anainama. Eyes are very sensitive.
Amen.
Even when somebody is telling the lie, hawezi akakuangalia kwa macho. Mtu akikudanganya kabisa, hawezi akakuangalia kwa macho. Eyes are the gate to your heart. You must protect your eyes. If your eyes are windows into your body, if you open your eyes wide in wonder and belief, your body fills up with light. If you live squinty-eyed in greed and distrust, your body is in greed and distrust. Your body is a dark cellar. If you pull the blinds on your windows, what a dark life you will live.
Life you will have.
You will have.
Oh my God.
Kwa hivyo macho yako yanaamua pia maisha ambayo unayoishi. You can decide to live a life full of light. Amen. Na ninaomba kwa jina la Yesu, may your eyes be opened.
Amen.
May I say, may your eyes be opened. Now in Ephesians chapter 1 verse number 17, what does the Bible say? In Ephesians chapter number 1,
Eyes of your understanding.
chapter 1 verses number 17. Yes. Yes, yes. Ephesians chapter 1 verses number 17. Verses 1, Ephesians chapter 1 verses number 17. What does the Bible say? Ephesians chapter 1 verses number 17. Eyes are very important. Macho yako ni muhimu sana. Eyes are a gate. Eyes are a gate in Jesus' mighty name. Ephesians chapter 1 verses number 17. Yeah. Go back to 6, 14, 10. Amen. As he looks on that, Ephesians. Yeah. 18. 18 nasema namna gani? Ephesians chapter 1 verses, as he looks on it, nataka niseme hivi ya kwamba eyes are a gate. Amen. Angalia jirani yako, mwambie neighbor, macho yako. Mwambie your eyes are a gate. Mwambie tena, your eyes are a gate. Now Ephesians chapter number 1 verses number 17 inasema hivi, inasema that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give unto you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of him. And verse number 18 inaendelea inasema ya kwamba the eyes of your understanding, the eyes of your understanding, the eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of his calling and what the riches of the glory of his inheritance in the saints. Wakati macho yako iko very sensitive, you are able to see the glory of God. You are able to see the blessings of God. You are able to see breakthrough in your life. The eyes. Bwana asifiwe sana. Amen. Tuko pamoja. Unajua leo nafundisha pole pole. I am just teaching so that we can be able to understand. Now in Job chapter number 31 verse number 1.
Bible inasema namna gani? Job chapter number 31 verses number 1. Job chapter number 31 verses number 1. This was Job. Huyo alikuwa ni Ayubu, mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimpenda zaidi. Job chapter number 31 verses number 1. Ayubu aliangalia akaona ya kwamba hii macho yangu inaweza niingiza kwa shida. Unajua macho yako inaweza kuingiza kwa shida. Kuna vitu uliona haukustahili kuona. Ayayayayaya. Bwana sio sana. Are you understand? Macho yako inaweza kuingiza kwa shida. Do you remember this son of Noah? Amen. Alifanya namna gani?
Aliona babake.
Aliangalia baba yake akaona uchi wa. He was not supposed to see. There are things when you see, they bring you into problems. Kuna vitu zingine hata wewe unaweza itwa ukuwe shahidi kotini ikuletee shida zaidi. So there are things you must decide what to see and what not to see. Nasema mtasema semeni amen. Kuna mambo ukiona inakuletea shida. Ayubu akasema namna gani? I made a covenant with what? With my eyes, not to look lustfully at a young
My woman.
Si tusome na nguvu kabisa, Oscar. Tusome pamoja.
Covenant with my
Ngoja, tuongeze bidii kidogo. Unajua hapa najua kuna watu tunakuwa encouraged na tunapata kujua neno zaidi, si ni kweli? Amen. Tusome pamoja.
I made a covenant with my
Yes.
not to look lustfully at a young woman.
Message makes it worse.
At a young woman. Tutaingia kwa message, tupatie message. Now ukiweka woman pia uweke man.
Exactly.
Bwana asifiwe sana.
Eh.
Do you know it is evil and it is wrong when you look at somebody's wife and you admire her?
Yes.
Unasema afadhali huyu angekuwa my wife.
Oh my God.
Do you know it is very bad, bad kuangalia mume wa mtu useme ya kwamba ile shaitani ilinioa afadhali hainge. Kama huyu angekuja mbele ningemkubali. Hata mkiniangalia na macho kama hiyo.
Hiyo ndio kweli. Amen.
By the way, it is very wrong kuingia kwa gari ya mtu unaanza kuendesha unasema I possess this car, I possess it, I possess it.
Spirit of
Hiyo gari si yako. Hiyo gari ni ya wenyewe. Hauwezi enda kwa biashara ya mtu ya Karo Favor, unaekelea mikono katika pale. Father in Jesus name. Hallelujah. I possess this business. Hiyo inaitwa lust na covetousness. Sio vibaya kuadmire kitu, lakini the moment unachukua hatua nyingine then inakuwa worse. Naona leo mmenyamaza vizuri kabisa. Bwana asifiwe sana. Amen. It is very wrong and very evil. So we must guard. Lazima tulinde, we must guard the eye gate. Tell your neighbor, neighbor. Linda macho yako. Amen. You know, in every image, every image is a seed. Kila picha ambayo unayoona, chochote ambacho unaangalia na macho yako na unaona, inakuwaga ni mbegu. So if you see good things, inakuwaga ni mbegu ambayo umeona na umeipanda kwa roho yako. Na ukishaipanda kwa roho yako, inaanza kukua, inaanza kukua, inaanza kukua, inaanza kukua, alafu baadaye tunaona imeonekana. Ukiona vitu vibaya, hiyo ni mbegu ambayo unakuwaga umepanda kwa roho yako. Na ukiipanda kwa roho yako inaanza kukua polepole, inakuwa polepole na tunaanza kuiona. So we need to guard our hearts through our eyes. You need to be careful of the things you are watching. You need to be careful of the things you are seeing with your eyes. Macho yako, yale mambo ambayo unayoona, unahitaji kujiangalia na kujichunguza. Hallelujah. Hata msiposema amen. I said hallelujah. Your eyes. Our young men that are here, thank God that you are born again. Hakuna vile unaweza kaa kwa barabara, unaangalia skirt ikipita unasema ke, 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 ke. Ah, ya, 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 ya. Ah, that one should not happen to a believer. It should not happen to somebody who is born again. Because you are planting a bad seed in your heart. Even when you get married, you shall not be satisfied with your wife. You need to protect your heart through your eyes. Unahitaji kulinda moyo wako kupitia Macho yako, angalia jirani yako, mwambie neighbor, macho yako ni gate. Mwambie tena macho yako ni gate. Mwambie chochote unachoona na macho yako, hiyo huwa ni mbegu. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Number two, number two, number two, number two, number two, number two. The second gate that leads to your heart. Lango la pili ambalo linaelekea kwa moyo wako is what we call the gate of the ear. The gate of the ear. Andika hii, itakusaidia sana. The gate of the ear, the gate of the ear, the gate of the ear, the gate of the ear. Lango la sikio, lango la sikio. Romans chapter number 10 verses number 17. Romans chapter 10 verse number 17. Alafu tutasoma pia Luke chapter number 10 verses number 39. Luke chapter 10 verse number 39. Luke 10:39. Now let me say this. Hata wakati mwingine tukiombea mtu for deliverance, we can look at your eyes. Sometimes tunaweza weka mikono kwa sikio. And sometimes when you're praying for somebody, unaweza kuwa unamwombea, unaona ameshika masikio, amekatalia, unajaribu kutoa mikono because eyes are a gate. Macho yako ni gate. Now, what does the Bible say in the book of Romans chapter number 10 verses number 17? Romans chapter number 10 verse number 17. Bible inasema namna gani? The Bible says, so then faith, tusome pamoja. So then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, hiyo inamaanisha hivi ya kwamba whatever you hear affects your life. Ai, amen. Angalia jirani yako, mwambie neighbor, whatever you hear affects your life. Kama saa hii ninapeana tu example na Zadok, kwa sababu Zadok ni rafiki yangu, hawezi kunichukulia vibaya, hawezi kunichukulia vibaya. Anajua kabisa yeye anafanya harusi. Sijui kama ni hii mwaka ama ni next year, lakini Mungu atamsaidia na atamuelekeza. Lakini wacha tuseme very soon na Zadok uoe.
Lazima.
Unajua ni rafiki yangu ndio ninamwambia hivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Isemekane ya kwamba aliwacha mabibi watatu ushago akatoroka, akakuja hapa Nairobi.
I.
Hata kama sio ukweli, kwa sababu alisikia hiyo kitu itamsumbua. Ai.
Amen.
Hiyo kitu itamsumbua kwa sababu gani? Alisikia na masikio, hata kama sio ukweli. Hata kwa sababu alisikia. Kuna vitu ukisikia vinachafua roho yako. Na shetani huwa anachafua roho yako kupitia maneno ambayo wakati mwingine inazungumzwa na watu. Na wacha nikwambie, upende usipende, watu wataongea. Ai, angalia jirani yako, mwambie neighbor. Mwambie upende usipende, watu wataongea. Recho, nikwambie ukweli, upende usipende, watu wataongea. Haleluya. Niwaambie wapendwa, mpende msipende, ukiwa nyumba ya mabati watu watakuongelelea. Ukienda ya mawe watasema umeiba bwana ya wenyewe, umeiba bibi ya wenyewe. Ukienda kwa ploti yako watasema wewe ni Illuminati. Ukianza kujenga nyumba watasema sasa wewe unaibia, wewe ni unaibia serikali, wewe ni mkora ama wewe ni devil worshipper. Ukioa bibi watasema ya kwamba huyo bibi hakuwa wako, huyo bwana hakuwa wako. Ukipata kazi watasema ulihongana. Watu wataongea maneno, na kwa sababu ya hiyo lazima ujichunge kwa maneno ambayo unayosikia, kwa sababu ukisikia maneno ya kukujenga moyo wako utapata kujengwa, lakini ukisikia maneno ya kukuvunja moyo, moyo wako utavunjika chini.
Uh-huh. Amen.
Did I hear an amen?
Yes.
Kwa sababu Biblia inasema faith comes by what?
Yeah.
By hearing. So if faith can come by hearing, then that means doubt can come by hearing. Aye. Are we together? Kama favor, faith inaweza kuja by hearing, inamaanisha doubt inaweza kuja by hearing. Na kama faith inakuja by hearing, inamaanisha discouragement will come by what? Ah, siwasikii. Discouragement can come by. Na kama discouragement can come by hearing, inamaanisha pia wivu inaweza kuja by.
Yeah.
Ah. So lazima ujiprotect ile mambo unasikia. Mimi kuna mastori ukiniletea siwezi Sikiza, siwezi sikiza kabisa. Bwana asifiwe sana. Ukija uanze kunipatia story rev. Oh, ah, eh, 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 unajua, ah, 1 2, nisikie ile maneno ambayo unaongea ni ya kunichafua roho. Unajua kuna maneno unaweza letewa Pastor Benedict ukiwa kwa nyumba yako, uanze kuchamuka hivi. Uulizage Pastor Geras atafika saa ngapi? Ah, naona nyinyi watu wa pande hii. Bwana asifiwe. Amen. Kuna maneno unaweza letewa, my friend Enoch. Ugojeage Lidia atafika kwa nyumba saa ngapi? Mpaka unasikia mwili unatetemeka tetemeka. Mpaka wengine wanasema huko namo hakakukuwe mundu muthi. Leo lazima kufe mtu hapa leo. Kwa sababu kuna maneno ukiletewa inaweza ikakuchafua roho. Usiwahi kubali masikio yako iwe imefunguka kwa kile jambo linalozungumzwa. Bwana asifiwe sana. Wewe wacha izungumziwe huko, wacha izungumziwe huko, lakini you need to protect your ears. Protect your ears. Kwa sababu usipo protect your ears, mambo ingine itakuja itakudiscourage, utawacha biashara, utawacha familia, utawacha kazi, utawacha kutumikia Mungu, na utasema sasa mimi wacha nikae hivyo kwa sababu ya mambo ambayo nilisikia. Na hata kama ulisikia na iliongelewa, does it now, I want to say this. The words of people do not define who you are. Maneno ya watu do not define who you are. Ah, watu wa pande hii nasema hivi, the words of people do not define who you are. They do not define your destiny. Hallelujah. They do not define your future. Maneno ya watu haidefine your future, haidefine your destiny. Lakini kuna mtu mmoja ambaye ana define your destiny, and that is our God who is in heaven. Huyo ni Mungu wetu ambaye yuko mbinguni. And I want to declare in the name of Jesus, every word that was spoken na ikaweza kukushusha chini, ninasimama katika haya madhabahu nikitangaza katika jina la Yesu maneno yaliyosemwa na maneno yaliyosemwa na walio hai na hata waliokufa, ninakanusha hayo maneno na ninatangaza katika jina la Yesu, mahali ambapo ulikwazika kwa sababu ya maneno yaliyozungumzwa, ninaomba Bwana akaponye moyo wako, ninaomba Bwana akakutie nguvu. Mahali ulipata kuwa discouraged kwa sababu ya maneno yaliyozungumzwa, ninaomba Bwana akupatie nguvu katika jina la Yesu Kristo. I pray that today you are going to arise na utasema ndio nilikuwa discouraged, lakini siku ya leo ninainuka katika jina la Yesu. Utasema ndio nilisikia maneno yakafisha moyo wangu, lakini siku ya leo ninasimama katika neno la Bwana ambalo linasema ya kwamba arise and shine for your light has come. Oh my God, and the glory of the Lord has risen upon you. Wengine wakasema na ukasikia, na yale maneno yakafanya wacha kumtumikia Mungu. Leo Bwana anasema ya kwamba ndiyo yale maneno yalizungumzwa, lakini the words of people haidefine wewe ni nani, haidefine your destiny, haidefine your future. Lakini Mungu anasema ya kwamba I am the one who decides your future. Mungu ndiye ambaye anaamua future yako. Maneno ya watu yaliyozungumzwa leo ninaikanusha na ninataka kutangaza kwa jina la Yesu ya kwamba your time to arise has come. Wakati wako wa kuinuka na kuendelea umefika. Usibakie mahali pale ukilia na ukiomboleza ya kwamba maneno yalizungumzwa na nikasikia. Oh, usibakie mahali pale. Wewe inuka na ujikungute, useme ya kwamba ninasonga mbele na ninaendelea katika wokovu, ninasonga katika biashara, ninasonga katika wokovu. Sio watu ambao waliokuokoa, lakini Mungu ndiye ambaye aliyekuokoa. Na kwa hivyo kama ni Mungu aliyekuokoa, unastahili kusimama na Mungu. Haustahili kusimama na maneno uliyosikia, kwa sababu yale maneno ni ya kuangusha. Katika jina la Yesu Kristo, mahali ambapo ulikuwa na imani na imani yako ikapata kushushwa kwa sababu ya maneno uliyosikia, leo ninatangaza, pokea nguvu mpya. Haleluya! Nasema pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Angalia jirani yako, mwambie neighbor, protect your ears. Mwambie guard your ears. Guard your ears. The gate number 3 ambayo nataka nizungumzie, alafu nitazungumzia zingine mbili nimalizie. Gate number 3 ambayo unahitaji kuprotect, ambayo inaelekea kwa roho yako. It goes to your heart. Rasuka temagadia. Rapasaka yagada shagada. Gate number 3 that you need to protect, that you need to watch.
Is the gate of your thinking, the gate of your thinking, the gate of your thoughts, the gate of your thinking, the gate of your thinking. Malango ya kufikiria kwako, malango ya kufikiria kwako, malango ya kufikiria kwako, malango ya kufikiria kwako. You are thinking, you are thinking. 2 Corinthians chapter 10 verse 5. 2 Corinthians chapter 10 verse number 5. You are thinking. The Bible says, Amen. Arabo shatarabazaya. Ranterene mazaya gade shata. 2 Corinthians chapter number 10, chapter number 10, verses number 5, verses number 5, verses number 5. Thank you. Bible inasema namna gani? Can we read all of us together?
Casting.
Tusome pamoja wapendwa. Casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing down, bringing every thought, every, siwasikii, bringing down every, sio ni mawazo, bringing down every thought into captivity to do to what? To the obedience of Christ. Now the Bible says, as a man thinketh.
So is.
Angalia jirani yako, mwambie neighbor, as you think, so you are. Vile unafikiria, kidogo endelea tu na kidogo tu. Vile unafikiria, your mind is a gate that goes to your heart. That is why unakutaga the devil can attack your mind. Wale watu ambao unasikianga wanataka kujiua, number one, it begins with the mind. I might not have a lot of time to concentrate with the mind. Lakini there is a writer ameandika kitabu ambacho kinasema the mind is the battlefield. Mawazo yako ni muhimu sana. Mtu akianza kufanya kitu kibaya haianzangi kwa roho, inaanzaga kwa mind. Nataka ni huyo nitamuua, inaanza kwa mind, alafu inaingia kwa roho, inaweka hiyo hatred. Alafu sasa action inaanza kufanyika. When the devil wants to do something bad, he takes your mind captive. Nitaiba hiyo pesa, inaanza kwa mind. Alafu inaenda kwa heart, then sasa inaanza kufanya kazi. The Bible says, casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing down every thought. Si ati kuokoka hautafikiria vitu mbaya. But the Bible says when you think of such things, you bring those thoughts into captive. Unaambia shetani, I'm not going to do it. Huh? I bring my mind, I bring my mind, I bring my mind to the knowledge of Christ. I bring my mind down captive. When you're praying, unajua wakati mwingine unaweza kuwa unaomba, Father, in the name of Jesus, I thank you, I bless your name. Lakini your mind is thinking chakula yenye uliwacha home. That's why sometimes unakutaga when you are praying and you're praying na unakuta ya kwamba ndio ulikuwa umekula but you are yawning, una yawn. Unainua mikono sasa, you are thinking about the food at home. You know, when if there has to be total concentration, then your mind and your heart must be one. Yeah. You're not getting me. Mawazo yako na roho yako lazima kiwe kitu kimoja. When your mind and your thought, when your mind and your heart are thinking of two different things, then there cannot be flow of God in your life. Shakata. There can be no flow of the move of God katika maisha yako. When you are in the service, we are preaching the word. Na unafikiria kuhusu date yenye ulikuwa mnaenda Arboretum. Abore. Your mind is in Arboretum, but your heart is here. Mimi sipendagi wale watu wananiambia Reverend, tuko pamoja kiroho lakini kimwili, hata kama nitakuwa mbali lakini kiroho tuko pamoja. Angalia jirani yako, mwambie jirani, hapa tunataka roho na mwili.
Amen. Hallelujah.
We must guard our thoughts. Yale mambo tunafikiria. Yaani Unajua, the Bible says that the heart of man is deceitful. Na out of the deceitfulness inatoka kwa akili. Ile mambo tunafikiria. Wengine wanasema mimi mkiniona hapa msione mimi nikiwa tu mpole hivi. Mtu ajaribu anikanyage, anikuje wrong side. Anikuje tu wrong side. Ndio tutajuana naye vizuri. Ati fulani nakuwaga tu nimemngojea hivi. Hivi tu. Aombe Mungu wake. Asiwahi nikaribia kwa njia fulani. Aombe tu Mungu. Yaani wewe command yako unakuwa umepanga. Na unajua ukipanga, shetani anahakikishaga ya kwamba imefanyika. Mpaka unasema, siku imefika ndio leo. Your mind is very important. You need to guard your mind. What are you thinking? Ukiona wale watu ambao wanauananga usiku, mzee, mama anachukua kisu, anakata makagari ya mzee. Haianzagi kwa roho. Inaanzaga hapa kwa akili. Shetani anacheza nayo, anacheza, anaitawala. Mpaka sasa inaiva, mpango inapangwa, inaiva kabisa. So before it happens or it takes action, Bible inasema namna gani? We bring every thought into captivity to the obedience of Christ. Those men that are here that are married, see ati hautafikiria you can marry another wife. Even when you think of marrying another wife, unaambia Father, in the name of Jesus, every mind, every thinking of marrying another wife, I bring it captive in the name of Jesus. Na ina submit. Hallelujah. Hata mkinyamaza hivyo, ni mimi na nyinyi, na ni nyinyi na mimi. Mawazo yako ni muhimu sana. Guard it. Kwa sababu ukikubali mambo yaingie mabaya, hiyo mambo inaendaga inarudi inaingia kwa roho yako. Na ikiingia kwa roho, sasa the next thing ni action, matendo. Lazima tu learn to protect our mind. Hata ukifikiria kitu kibaya, Mili, if you think of something bad, unaambia God, I rebuke that in Jesus' name. And I take my mind, oh, I bring every thought of mine into the captivity and obedience to Christ. Natangaza mawazo yangu itainamia Kristo. Unasikia? Ukifikiria vile utaiba pesa kwa hiyo biashara, utoroke na utawaionekana uende Uganda, Tanzania. Unaambia Baba, katika jina la Yesu, ndiyo nimekaa kwa umaskini na nimeteseka miaka mingi, lakini mimi I bring my mind to your obedience in the name of Jesus. Ukifikiria kutoka nje ya ndoa, unasema Father, in the name of Jesus, I bring my thoughts under your obedience in the name of Jesus. Na inainama, si ati hauwezi, si ati oh, nyinyi mnafikiria kama mambo mazuri tu. Haleluya. Nyinyi ni watu wa mbinguni. Oh, nyinyi hamfikiriagi mambo mengine. Eh? Bwana asifiwe sana. Mahali ambapo pengine nilikuwa natumika na mawazo yangu inaniambia, huyu mchungaji, wewe unaweza kuwa very powerful kumliko ukichukua hii kanisa ukigawa washirika. Unaambia hiyo mind, I take my mind captive and I bring it to your authority in Jesus' name. Ukifikiria, ukiteseka sana, ufikirie kuingia Illuminati. Unasikia wanapeana kwanza 100,000, hiyo ni down payment ya kuingia tu hivi registration. Unasema Father, in the name of Jesus, I bring my mind captive and obedience to you in Jesus' name. Wapendwa, lazima tu protect our mind. Unaambia Mungu, mimi nikija kanisani nataka moyo wangu na roho yangu iwe kwako, ili ya kwamba ninapokuabudu ibada yangu iweze kukubalika. Lakini usiwe unainua mikono, mawazo yako iko Gishagi, roho yako iko Nairobi Arboretum, na mwili yako iko Deliverance Church Gitaru. Alafu saa hiyo mimi nang'ang'ana hapa nasema, Father, in the name of Jesus, let the power flow, flow, flow. Haiwezi ka flow. Haiwezi.
Angalia jirani yako, mwambie neighbor,
Neighbor.
guard your thinking. Are we being blessed? I say, are we being blessed? Two more, then we finish. Let's appreciate the King of Kings and the Lord of Lords. Hallelujah. Now, this one becomes more interesting. I'm enjoying this. I'm enjoying this preaching, and I bless the name of the Lord for giving me this word. I humble myself before the King of Kings. Now, the fourth gate, gate ya nne, that is very important, is what we call the emotional gate. Emotional. Emotional gate. Now, in the book of Luke chapter 22, verse 42. Now, emotional gates. This is what you feel. Kile unahisi.
Mihemko.
You know, how you feel. You know, like when we jumped here, we said, hallelujah. And then we started doing the Hallelujah thing and everything. Everybody emotions arose.
Mihemko.
Ni mihemko kwa Kiswahili. Emotions. So you need to watch over your feelings. How you feel. Angalia jirani yako, muulize jirani, how are you feeling?
Good.
Tukinyire hau. Luke 22, Luke chapter 22 verse 42. Amen. Tupigie Emmanuel, anafanya kazi nzuri. Thank you. Makofi mazuri kwa Emmanuel. Now, let me say this. Number one, andika hii. Feelings are real. Feelings are real. So when you feel somebody tells you, whether it's your dad, your mom, your husband, your wife to be, your husband to be, akwambia, I love you. You feel good.
The love.
Ngoro yakwa nĩgakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhonokia. Ngoro yakwa nĩgakena, hey, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega, nĩ tondũ wa mũhono. Now listen to the second verse. Ona niĩ inasema namna gani? How do you say it, Pastor Emma? Ah, good. Gũtirĩ ũtendete kwendwo, ona niĩ nĩnyendete kwendwo. Ah, sio. Hallelujah. Gũtirĩ ũtendete kwendwo, ona niĩ nĩ. Ah, tuseme hiyo vizuri. Gũtirĩ ũtendete kwendwo, hey, ona niĩ nĩnyendete kwendwo. Wendo wĩ cama, wendo wĩ cama, akwĩũke nĩ wendo wa magegania. Ngoro yakwa, ngoro yakwa, hey, ngoro yakwa ĩgatuma. Hey. Now this is interesting. Andika hii. This is interesting. Na nimesema number one, feelings are real. Amen. They are real. Ni za ukweli, by the way. Feelings ni za ukweli. Number two, but they are never designed to lead your life. Andika hiyo. Feelings are real, but they are never designed to lead your life. Feelings ni za ukweli, lakini Mungu hakuruhusu ziwe ili ya kwamba ziwe zinaongoza maisha yako.
Ah, yes.
Ay. Hakuziumba ndio ziwe zinaongoza maisha yako. God created the feelings not for them to lead your life. Angalia jirani yako, mwambie neighbor. Muulize neighbor. Unakumbuka ile siku uliongozwa na feelings? Ile muhadhara ulifanya?
Strategy.
Are you getting blessed like me?
Yes.
Jirani, jirani, muulize, unakumbuka last time uliongozwa na your feelings, ile muhadhara yenye ulifanya?
My
Now listen to this. Feelings reveal what is happening internally, but they do not define what is true.
Uh-huh.
Unashika hiyo? Ndikana mara nyitando Ngai. Feelings, they are able to explain what is happening inside you. Ndani yako kuna mkorogo, kuna mkorogo, kuna mkorogo, kuna mkorogo, kuna mkorogo, kuna mkorogo inaendelea. Yeah? Kuna vitu zinaendelea huko ndani. Kuna vitu zinaendelea huko ndani. Unashika hiyo? Now feelings, they reveal what is happening internally, but they do not define what is true. Sio kumaanisha ya kwamba what has triggered kile kinafanyika huko ndani ati ni cha ukweli. Umenyamaza tena. Muulize tena neighbor. Unakumbuka wakati wa mwisho ulipoongozwa na your feelings, ile muhadhara yenye ulileta? Hiyo nitaiongea wakati mwingine, but kuna kitu ambayo tunaitaka emotional maturity. Emotional maturity ni kumaanisha ya kwamba unakomaa emotionally such that you cannot be controlled by your emotions the way they want. Na nikiongea hii, I am not against anybody, siingilii mtu yoyote, si ni sawa? Si mnasaidika? Kama unasaidika sema hallelujah.
Hallelujah.
Emotions. When we just got married, kuna siku nilikasirika sana. Na sisemi ni vibaya kukasirika. Najua watu wanangojea kusikia venye Rev alifanya. And I said now, what I'm going to do, nitalala kwa kiti. Nitafanya nini? Yeah? Nitalala wapi? Unajua kuwa reverend si ati ni malaika. Bwana asifiwe. Najua watu wengine wananiangalia sema, ai, Reverend, kwani ni mimi anaongelelea? You know? Amen. Now, I leave my wife on the bed. I go sleep on the chair, on the couch. Now, when I wake up in the morning, has the problem been solved? No, shida imetatuliwa. Has it created more problems or it has solved problems? Nasema tena, has it created more problems or it has solved more problems? So when we are controlled by emotions, we don't bring solutions. We cause more problems. I remember, wacha nipeane na example na mimi, kwa sababu nikiguzia mtu anaweza kasirika aseme Rev aliniandika na mimi siongeagi mambo ya watu kwa altar. I remember one time we were in a meeting somewhere, a family meeting, and somebody gets angry. Akasema hata hii mkutano nimewachana nayo na nimeenda. Na ni yetu tunajaribu kuangalia vile atasaidika. Na anatoka anaenda na anazima simu. Sasa kukontroliwa na emotions, kuzima simu, does it solve the problem or it cause more problems? Oh. Angalia jirani yako, mwambie neighbor, I hope the pastor is not talking about you. Wacha nizime hii simu, atanitafuta. Hakuna mtu atanipata. Wewe zima, utawasha tu.
Ama block, ama block.
Utawasha. Wewe hataenda, lakini
Tarudi.
utatupata hapa hapa. Hiyo nitaongelea wakati mwingine, kitu ambayo inaitwa emotional maturity. We need to develop in such a level that emotions are not ahead of us.
Emotional damage.
We are ahead of the emotions. If the pastor nikiwa mtu ninakontroliwa na emotion, nakuwa nasimama wewe Ives, hebu simama. Ives, Mimi ujue sio walika yako. Nilikupatia kazi au kufanya, si ni kweli? Au kufanya. Hebu tokea ile mlango. Tupigie Ivesi makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Emotions zisifanye ati ukose kupikia watu kwa nyumba. Wewe kasirika lakini
Pika.
hata tamu zaidi. Watu wanasema Reva, hizo ni gani tena? Usikose kuja church juu my emotions. Hapana. Kuja mapema na uanze kuongea tongues. Rakatosa katata. Ati sitatoa pesa, sitatoa pesa. Toa mingi. Ati Reva alisema ile kitu aliongea, hapana. Hai. Toa mingi. Waki mmenyamaza vizuri. Tusiwe watu wa kontroliwa na emotions. Unajua ukiwa mtu wa kontroliwa na emotions, shetani atatake advantage of that. Atakuwa anakuja na kutrigger kidogo. Unashinda kama umekasirika kuanzia asubuhi mpaka jioni. Jioni the following day umekasirika, hiyo siku nyingine umekasirika. Hata Sunday tukikula Holy Communion na ukuli Holy. Oh, by the way tuko na Holy Communion leo. Acha nimalize hii message, tutaendelea wakati mwingine. Bwana asifiwe sana. Somebody say the emotional gate.
The emotional gate.
Luke 22:42 inasema, saying, Father, it is your will, take this cup away from me. Nevertheless, not my will, but yours be done. Not my will, but yours be done. Kwa hivyo wapendwa, and this one I'm speaking with a lot of wisdom, even in marriages, even when there are so many things. Conjugal rights bado inaendelea. Amen. Hiyo maneno mengine mtatatulia wapi? Mayouth wenye mnaingia kwa relationship, ati una block mtu kwa Facebook, una block kwa YouTube, una block kwa TikTok,
Hata email.
unahama kanisa, unaenda kanisa ya mbali.
Hata kwa email.
Kama Mungu amesema huyo ni wako, utaenda uzunguke, utarudi tu hapo hapo. Ukuje mwambie I'm very sorry. Yeah. Sometimes customers wanaweza kukasirisha kwa biashara. Si ni kweli? Sometimes washirika watu wanaweza kukasirisha kwa hii kanisa. Hawa watu sio malaika. Wakati ambapo mvuvi anaendaga anarusha net kwa ziwa, inashikaga samaki, kuna konokono, yeah?
Crab.
Kuna nini ingine, kuna scorpion, kuna snails, na zote zinakuja zinawekwa pamoja. Sasa hapa kuna watu ambao ni konokono, wengine ni snails, wengine ni samaki wa ukweli, wengine ni maoctopus.
Hata mamba.
Na ile kazi kubwa ambayo Mungu amepatia mchungaji ni hiyo konokono ibadilike kuwa samaki. Hebu imagine kazi ambayo Mungu amepatia mchungaji. Hiyo konokono ibadilishwe iwe nini? Samaki, kwa sababu ikiendelea kuwa konokono haitaweza kukaanisha na samaki. Angalia jirani yako muulize, wewe uko wapi? Kwa hiyo kwa hao wote wametajwa, wewe ni gani?
Wewe ni mamba.
Then finally ndio tuweze kuchukua Holy Communion. Tuko na leaders meeting leo. Is the last gate that you need to watch is what we call the mouth gate. The mouth gate. The mouth gate. In other words, it is what you speak. Kile unaongea, the mouth gate, kanua. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Hey, maneno. Tusimame. Hey, Hebrews 11:3. Tunaposimama andika Hebrews 11:3. Alafu andike Proverbs 18:21. Proverbs 18:21. Proverbs 18:21. Hey, maneno. Hey, maneno. Oh.
Maneno. Now, let me tell you, brethren, hii gate ya the mouth is very sensitive. Na tunahitaji tuambie Mungu atupatie wisdom kwa biashara, kwa kanisa, kwa kazi mahali tumeajiriwa. Kwa sababu maneno yako yako na effect, either positive ama negative. Mimi nikiwa mchungaji naombaga Mungu anipatie neema sana na hekima, kwa sababu kuna mambo nikiambia Mama Jessica inaweza muuma sana, lakini akiambiwa na Pastor Emma haiwezi ikamuuma. Si ni kweli? Kuna maneno Recho ukiambia watoto wako inaweza ikawauma sana, lakini wenyewe wakiambiana haiwezi ikawauma. Na mara nyingi tukiwa na hii midomo yetu tumeharibu vitu vingi. Wakati mwingine tumejenga, wakati mwingine tumeharibu kwa kukosa hekima. Wakati mwingine tumeharibu destiny zetu. Kama kuna mchungaji ambaye tulikuwa tunaombea wakati mwingine wakati nasema mimi ni kama nimerogwa ndio siendelei. Hata kama umerogwa, si useme sasa hiyo roho ya kurogwa nimeikemea na kuanzia leo nimebarikiwa. Hata kama umerogwa, hausibakie kwa kurogwa. Toka kwa kurogwa ingia kwa kubarikiwa. Hata kama kwenyu watu hawaendelei, toka kwa hiyo. Sema kweli kwetu watu hawaendelei, lakini kuanzia leo mimi nitakuwa wa kwanza kuendelea. You speak words, you speak life. Bible inasema life and death is in the power of the tongue. Yale maneno tunayozungumza, uhai, tunaweza zungumza uhai na tunaweza zungumza kifo. Usilaani hiyo biashara yako hata kama wakati ni mgumu. Wacha kusema hii biashara ninaona nitakafunga very soon. My friend, hata nikikuja nimwagilie chupa mzima ya anointing na wewe ulisema hii biashara nitaifunga, haki utaifunga. Can you become a prophet of your own self and speak life? Speak greatness. Wacha kusema, hai, mimi kulingana na vile naona my mother ni single parent, hata mimi naona nitamalizikia kuwa single parent. No, you don't speak like that. You don't speak negative things. You speak life. Mimi nikiangalia hii kanisa naangalia naona billionaires, naona watu wakiendesha maprado hapa, naona watu wakijenga manyumba, naona watu wakienda nje ya mataifa. Mimi sioni watu ambao, I don't look at you the way you are today. I look at you where God is taking you. Now if your pastor can look at you mahali Mungu anakupeleka, kwa nini wewe unajiangalia vile ulivyo leo na vile ulivyokuwa? Kwa nini usiangalie mahali Mungu anakupeleka? Hata kama unauza kwa kibanda leo, haimaanishi ya kwamba hapo ndio mwisho wako. Sema ninashukuru Mungu, leo ninauza kwa kibanda, lakini kesho nitakuwa na supermarket yangu. Wacha kukaa chini utasema ya kwamba mimi kulingana na ile miaka niko nayo, mimi siwezi ona nikiolewa. Pastor Gladys, nikwambie utafanya harusi.
Amen. Amen.
Mimi sijui vile itafanyika, lakini Mungu anajua.
Amen.
Inamisha kichwa chako, wachungaji wanapokuja hapa na